Kwanza Bahati hapa ni nyumbani kwao, since familia yake tuko hapa, lakini main point ni ametoa albamu yake ya Love Like This ambayo mimi pia ni part kwenye album. Tumefanya wimbo mmoja unaitwa Kiss, lakini before tujafanya Kiss, wimbo number one ilitakiwa tufanye na Bahati.
Eh, no.
Yes. So ilikuwa ni Marry Me na number one. Aliniambia nataka wimbo fulani, unaona kama Te Amo kama sio Te Amo, nikasema okay, I'm good. Nikamtumia.
Yeah, because Te Amo is Diana's favorite song, actually.
Kumtumia. Oh, yes. So baada ya kumtumia mimi nilivyomtumia akachagua wimbo mwingine Marry Me.
Yeah.
Akasema tufanye Marry Me, lakini pia hatukuweza kuufanya. Nafikiri plan ilikuwa tufanye wimbo wa Kiss, so baadaye nikaona nifanye number one na Zuchu na ikawa kubwa pia. So Kiss ni wimbo ambao kwenye albamu yake, though hujauona kwenye YouTube kwa sababu ulikuwa uko exclusive kwenye baadhi ya platform ambazo na imani alikuwa amelipwa Bahati, nataka percent zangu.
Oh, yeah.
So yuko hapa kwa ajili ya video na tutakuwa na shoot na Eris Mzava. Nafikiri kesho tutakuwa naingia location for the music video. Nafikiri itakuwa video kali na ngoma nafikiri itafumuka sana, so just wait and see.
Naisubiri sana.
Tunahisi pengine kwa sababu Rayvanny anasimamia upande wa video kwa Tanzania, basi video inaweza kuwa imefanyika chini ya Next Level.
Yeah. Yeah, kwa sababu Mzava ni mtu ambaye anafanya naye kazi though anafanya kazi na wasanii wengine, lakini wakiwepo hapa ujue wako chini ya utawala.
Sure. Sure.
So yes, wako chini ya utawala.
Want to go to the studio and sign the visitors book.
Of course.
Oh yeah.
Yes.
Of course. So with family, Bahati yuko hapa, na kitu kingine ambacho naweza kusema mimi nashukuru kwa media zote, waandishi wa habari wote ambao wamefika, this is love, au sio bana? Yaani mtu akija mgeni kama hivyo ampokelewa, this is love. I think Kenya should do the same. Nikija nataka media milioni.
Sure. Ni Kenya.
So thanks for everyone.